Nimetafutaga mtoto ndani ya miaka 2.5. Nikaja hapa nikatamkiwa, nikabeba mimba.
Ukabeba mimba kabisa.
Ndio, ndio.
Na leo unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Elisha.
Na ulikuwa Elisha mwingine amekuja. Na ulikuwa umeomba tu upate mtoto wa kiume.
Ndio. Ndio, nilikuja ukaniambia unataka mtoto wako aitwe nani kama ndio.
Mimi nimekwambia hivyo. Unataka mtoto aitwe nani?
Ndio.
Ehe.
Nikakwambia nataka mtoto wa kiume na aitwe Elisha na utajifungua salama.
Na aitwe Elisha. Na nikakwambiaje? Nikakwambia utajifungua salama.
Ndio.
Ehe.
Nimejifungua salama mtoto wa kiume.
Na Elisha amepatikana.
Ndio.
Na uliteseka sana, unawaza mtoto tu.
Niliteseka mpaka nabeba mimba zinaharibika, nikawa nasemwa, nachekwa, wanasema nakula vidonge ndio ya kutoa mimba.
Unasema wanasemaje mama? Unakula vidonge. Na nini tena?
Wakasema tena mara nakula tu, ndio ni kula tu, ndio, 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 ndio.
Hauna kazi yoyote. Ni kula tu. Wewe ni kula tu. Hauna faida. Lakini leo una faida. Leo amejisikiaje?
Yaani mpaka wengine hawanisalimii.
Hakusalimii.
Ndio.
Nataka nikwambie kuna baraka itakuja, itakuwa pigo kwa maadui. Kuna jambo litafanyika kwako, itakuwa pigo kwa maadui. Waliotarajia kifo chako wataona uhai wako. Waliotarajia mabaya kwako wataona heshima yako. Nani ukasema I receive it. Na ulihangaika kipindi kile mwanangu.
Nilihangaika, nimekunywa madawa mpaka nikafika mwisho,
Ulikunywa madawa gani?
mengi ya kienyeji, mpaka nikaenda hospitalini, wakaniambia huna shida yoyote.
Ya kienyeji? Wakakwambiaje? Hauna shida, lakini watoto wanaharibika tu.
Ndio, mpaka nikaenda kununua nguo, wakanicheka, wakasema mbona ananunua nguo anafua na hana watoto, amechizika.
Sikiliza, umeenda kununua nguo mwanangu.
Ndio, nikawa nalipa.
Ulifuata ile somo nilisema chukua hatua ya imani.
Nikawa nasema nguo zangu Elisha wangu yule pale, nguo za Elisha wangu.
Chukua hatua ya imani leo, jambo linatokea. Ulichukua ile somo niliyofundisha, kama unataka mtoto, nenda kanunue nguo.
Nimeenda sokoni.
Kanunue nguo ya mtoto.
Ndio, wa kiume.
Anza kuona mtoto wa kiume.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilipofundisha hivyo ukaenda kanunua nguo ya mtoto wa kiume.
Ndio, nikawa nasema ile pale nguo ya mtoto.
Unafua
Ndio, nafua kila siku.
kila siku.
Naweka vibanio.
Hii nyingine kali, hii nyingine kali. Ni safari yako, pokea. Angalia mtu amekape. Mimi leo sikuwekei mkono, leo nakutabikia, pokea. Ushuhuda wa mwenzako ni unabii. Unaweza ukasema kwa ushuhuda huo na mimi nimepona. Sema basi amen. Wengi wamekuwa wamezoea tu paka, nimemtamkia neno hili. Unafua nguo, unaanika.
Nafua, nasema nguo za Elisha wangu, Elisha yupo.
Yupo, yupo.
Yupo kabisa.
Unakiri Elisha yupo.
Yupo Elisha.
Nimeshatamkiwa.
Yupo, bado tu hajafika, lakini yupo njiani.
Walikucheka wakasema una ukichaa.
Walinicheka, wakasema ananunua nguo lakini hana mtoto. Ataokota makopo huyu.
Leo
Leo kuna wengine hawanisalimii, wananiangalia tu.
macho hawaamini.
Ndio. Nilipokuwa hospitali wakasema atapigwa operation. Nikakuandikia message ukaniambia utajifungua salama.
Mama, walisema walikiri utapigwa operation.
Maana nilikuwa ndio.
Ukiwa leba ukanitumia message, nikakwambia Mungu atajitolea utukufu, hautafanyiwa operation.
Ndio. Ndio.
Nikakutamkia neno na ni kweli hujafanyiwa operation, umejifungua salama.
Ndio. Nafanya kubwa sana.
Alichosema Mungu kitatimia, alichosema Bwana kitatimia. Neno kasema alichosema Baba kitatimia. Ulikunywa dawa kiasi gani?
Mengi kabisa, nimeenda mpaka Mgombani, ndio Kisongo.
Mgombani huko Kisongo kuna nini?
Nimeenda kunywa madawa.
Dawa gani eti? Inakoroga hii dawa inakuwaje?
Unajaziwa sado.
Sado imekorogwa, imechanganywa,
Ndio. Ndio, kila aina mafuta.
mafuta inawekwa kwenye dawa, takataka zote.
Ndio. Ndio.
Unaambiwaje?
Kunywa na unashikiwa fimbo.
Unakunywa. Fimbo mwanangu.
Ndio.
Nani anashika fimbo?
Huyo bibi anakupiga mgongoni.
Anashika fimbo kabisa. Anapiga kwa umepigwa fimbo ngapi?
Mbili.
Mbili.
Ndio.
Mafuta ishuke.
Ikashwa hiyo ukinywa kidogo na pigo ishuke.
Ndio.
Ukanywa.
Naambiwa zunguka nyumba, nikawa nazunguka, watu wananiangalia, nasema Mungu hii ni nini? Naenda kuzunguka kwenye maboma ya watu.
Mungu nione na mimi.
Mungu ni, nikawa nakuja hapa naleta nguo, nikitoa sadaka napitisha hapa, nikasema Mungu nikumbuke, ukinikumbuka nitakutolea sadaka.
Nikumbuke. Nitakushukuru.
Ndio.
Na leo ndio umekuja.
Ndio.
Mwanangu nasema sana kwa hiyo umekuja kusoma za nini?
Ndio.
Huku.
Hospitalini nimeenda,
Huku daktari anasema hamna shida.
hamna shida yoyote.
Lakini ni mangapi umeharibika?
Mbili.
Ndio na ubebi zingine.
Nikawa yani zilivyoharibika nikawa sibebi tena.
Tena ndio ikagoma.
Ndio. Ikagoma kabisa.
Mpaka Elisha aliposema nenda kabebe, ndio ikaingia.
Ndio, ulinitamkia hapa, hapa, hapa.
Hapa. Hapa. Ulisimama hapa eh?
Ndio.
Nakumbuka tu siku hiyo hapa hapa.
Kabisa.
Sio pale, sio huku, hapa.
Hapa, hapa.
Na hapa ndio umesimama hapa hapo.
Ndio. Ndio.
Mungu aliyeruhusu uteseke,
Ataruhusu usimame pale pale washuhudie ukuu wako. Ai. Mungu aliyeruhusu waone utasa wako, ataruhusu waone mtoto wako tena. Mungu aliyeruhusu waone madeni yako, ataruhusu waone ukombozi na furaha yako.
Hapa hapa. Nikakwambiaje?
Utabeba mimba mwaka huu majira haya.
Mwaka huu majira kama haya.
Ndio. Utabeba, nikabeba mwezi huo huo.
Huo huo mimba ikaingia, ikaitika abe.
Ndio. Ikaingia. Abe Elisha, Elisha.
Tukafunga goli.
Mimi nilikuja nikawa sikati tamaa.
Na kweli umekuja. Na ulikuwa unanitumia message.
Ndio, nikawa naambiwa, ndio, nikawa naambiwa unaenda kila siku lakini ujibiwi.
Unaenda kwa Elisha kila siku, unatangatanga, mbona ujibiwi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu wako amejifunua hajajifunua?
Amejifunua kabisa.
Amejibu hajajibu?
Amejibu.
Wameaibika hawajaaibika?
Wameaibika.
Wamenyamaza hawajanyamaza?
Wamenyamaza.
Hata kwako watanyamaza. Bwana nipe ushuhuda na mimi. Sema Bwana nipe ushuhuda na mimi. Sema Bwana nitendee na mimi. Niwe miongoni wanaoshuhudia. Sema anayefuatia kutoa ushuhuda. Sema ni mimi. Sema ni mimi.
Nani ametenda mwanangu? Aise, una maneno ushuhuda mtamu.
Ni Mungu. Acha tu mtumishi.
Acha tu. Acha tu.
Acha tu.
Acha tu.
Walioongea Mungu anawaona.